Salimia jirani yako. Salimia, uliza anaitwa nani, anatokea wapi. Unaweza ukamuuliza pia amefuata nini hapa. Tuna dakika nyingi za salamu. Endelea kusalimia, endelea kuongea na jirani yako, endelea kumkaribisha, endelea kuzungumza naye. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tukapokee Roho Mtakatifu, lakini kabla ya kupokea niwaambie kitu cha thamani sana kwenye maisha yenu. Neema hii ya uamsho imeachiliwa kwetu. Cha kwanza, imeachiliwa kwetu kama taifa la Tanzania, na baadaye imeachiliwa katika mikoa kwa namna tofauti, lakini haikuachiliwa kwenye madhehebu. Uamsho huu sio wa dhehebu na hautatulia kwenye dhehebu. Ziko uamsho ambazo madhehebu wanatafuta, lakini sio huu. Huu ni wa mtu yeyote anayetaka kwenda na Bwana. Na uamsho huu unaitwa uamsho mkuu, mkuu, mkuu sana. Ni mkuu sana kwa sababu kila mwamini anainuka wa tofauti. Tunataka miujiza itendwe na Wakristo. Hicho ndio Yesu anataka. Kila uliokoka, Biblia inakutaka uponye wagonjwa, utoe pepo, utende miujiza, uhubirie wengine, ushuhudie wengine, walete wengine, uonyeshe tabia na mwenendo wa Kristo. Hii sio ya wachache, ni ya kila mtu. Tatizo lililopo ni misingi ile ya kidini, kwamba huwezi ukauponya mtu. Hapana, tubadilike. Hii sio mbiu ya wachache, na siku alizotupa Bwana zinakaribia kwisha. Manabii wengi wamejitabisha kwa ajili ya Tanzania ili iwe na uamsho, lakini wanaopata uamsho wanauficha kwenye madhehebu yao. Hiyo sio sawa. Hata wewe una uamsho lakini hujaupeleka. Safari hii pelekeni uamsho. Sasa mtapokea Roho Mtakatifu safari hii kwa nguvu sana. Mtaponywa sana. Jana nimesema somo la uponyaji sio magonjwa tu, na maisha, nia za watu, tabia za watu, uchumi wa watu, baraka za watu. Kila eneo la maisha litaponywa. Wengine mtaponywa kwenye ufahamu, wengine kwenye akili, kila eneo. Kuna mipango ambayo ilishaugua itapona. Sasa kabla hatujapokea Roho Mtakatifu, naamini tutampokea kwa sababu yupo anatutamani. Tutakapoenda kupokea Roho Mtakatifu, tutakunja viti hivyo, tutaviweka pembeni, tubaki na uwanja, tupokee Roho.
Tumefanyia ndani kwa sababu kuna wengine tukiwa nje wanahamahama. Sasa usihame. Baada hapo tutatoka nje, tutaendelea huko nje. Kitu kikubwa ni kujua usipofanya Mungu atakufanya nini. Mimi nimetii, ningesha kufa, sio kuuawa na shetani, na Mungu mwenyewe. Kumbuka Yona alipokataa kwenda Ninawi, alimpata madogo. Ni Mungu yule yule, hajabadilika. Tumechaguliwa tueneze uamsho. Somo ambalo tumetoka kuliongelea. Hivi ni wengi wamejazwa Roho Mtakatifu kwa namna ile? Eh? Si wengi wako kwenye kunena kwa lugha. Sasa tusipoenda hukumu ni kubwa. Nendeni. Pelekeni uamsho. Kisikuzuie kitu chochote. Weka tu mpango wa mambo yako na mpango wa mambo ya Mungu. Hatuwezi kuacha kulima. Hatuwezi kufanya shughuli za maisha za maendeleo. Tunahitajika kuishi duniani. Wanaosoma wasome sana. Kuna kipindi wakati nahubiri habari hizi, wakainuka watumishi, wakaanza kuzuia watu wasisome. Mimi nililazimisha, lazima watu wasome. Na saizi tuna watu wakubwa wanaotokana na uamsho, wakubwa kabisa kitaifa, sio kimkoa, kitaifa. Kwa nini? Walikubali kusoma. Sasa na nyie mnaosoma, soma. Unayelima, lima. Unayefuga, fuga. Unayefanya kazi, fanya. Jasiriamali, fanya ujasiriamali. Najua jambo moja, lazima mbarikiwe ili mueneze uamsho. Hiyo ni lazima. Sasa mnapozipata hizo pesa, zitumieni kwa kazi ya Bwana. Tumieni kwa kazi. Sasa nikwambie hasara ya ubishi. Watu wengi ni wabishi, na watu wengi wamekufa kwenye uamsho. Mungu hajabadilika. Waliokufa ni wale walikataa neema. Biblia inasema ni jambo la kutisha ukianguka kwenye mikono ya Mungu aliye hai. Biblia inasema aliyekwisha kukionja kipawa cha mbinguni na kulionja lile neno zuri, akishindwa, hali yake ya pili inakuwa mbaya kuliko ile ya kwanza. Ni heri asingeijua hiyo neema. Lazima myashike hayo. Sasa tunasoma andiko ambalo jana Bwana amenipa, Hesabu 14 mstari wa 35 mpaka wa 40. Somaji, Hesabu 14:35 mpaka 40.
Hesabu 14.
Kisha Musa akawaambia wana wa Israeli. Kisha Musa akawaambia wana wa Israeli wote maneno haya, na hao watu wakaombolea sana. Wakainuka na mapema asubuhi. 30. Okay, sorry. Mimi Bwana, si ndio hapo? Nimekwisha nena. Hakika yangu ndilo nitakalo utenda mkutano mwovu huu wote. Waliokusanyika juu yangu wataangamia katika nyika hii, nako ndiko watakakokufa.
Narudia, niko Hesabu 14:30. Mimi Bwana nimekwisha nena, hakika yangu ndilo nitakaloutenda mkutano mwovu huu wote waliokusanyika juu yangu. Wataangamia katika nyika hii, nako ndiko watakakokufa. Kisha hao watu ambao Musa aliwatuma waipeleleze nchi, waliorudi na kufanya mkutano wote kumnung'unikia kwa walivyoleta habari mbaya juu ya nchi. Watu hao walioileta habari mbaya juu ya nchi wakafa kwa tauni mbele ya Bwana. Lakini Yoshua mwana wa Nuni na Kalebu mwana wa Yefune wakabaki hai miongoni mwa wale watu waliokwenda kuipeleleza nchi. Kisha Musa akawaambia wana wa Israeli wote maneno haya, na hao watu wakaombolea sana. Wakainuka na mapema asubuhi, wakakwea juu ya mlima hata kileleni, wakisema, tazameni, sisi tuko hapa, nasi tutakwea kwenda mahali Bwana alipotuahidi, kwani tumefanya dhambi. Tuko pamoja? Dhambi ya wana wa Israeli waliotoka nchi ya Misri, Mungu hakuwatoa ili tu awapeleke Kanaani. Aliwachagua wawe watu wake, wawe taifa lake. Lakini baraka yao wakaishi ile nchi. Waligoma kwenda. Walioleta habari mbaya akasema lazima wafe. Kwa nini? Wamewazuia watu kufika nchi ya ahadi. Lakini Yoshua na Caleb walioleta habari njema, tena walikuwa na imani na walitaka kufika ile nchi, Bwana aliwawezesha kufika. Sasa na kwenye uamsho, uamsho unatokea, wanainuka watu wa kuzuia. Usifanye hivyo, Bwana atakuharibu. Wengi waliopingana na kusudi la Mungu waliishia njiani. Yona alitabika mpaka akatoswa baharini. Ni kwa neema tu samaki akammeza ili aende kazini, vinginevyo angekuwa ameishia hapo. Watu wanakufa dhambini, ndugu, hawana wa kuambia ukweli. Mwimbaji amesema maneno ya Mungu ni chakula. Watu hawana chakula. Fitina ziko makanisani, wanakufa bila kumjua Mungu, na uongo mwingi kwamba ukiokoka mbinguni umeenda. Si kweli. Someni Biblia. Kuokoka ni kuanza safari. Nani anaingia mbinguni? Ambaye ni mkamilifu, ambaye ni mtakatifu, ambaye amevua utu wa kale, amevaa utu mpya. Bila hivyo hamna mbingu. Kwenye Waebrania amesema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hakuna mtu atakayemuona Bwana asipokuwa nao. Unaweza ukaokoka na mbingu usifike. Unanena kwa lugha na mbinguni usifike. Kwa nini? Nimeshaeleza mwanzo. Unanena kwa lugha lakini muongo. Unanena kwa lugha una wivu. Unanena kwa lugha una kisasi, una fitina, una uadui, una kiherehere, unajipenda kuliko kumpenda Mungu, una ubinafsi. Huwezi kumuona Mungu. Kuna sifa za watakao muona Mungu.
Katika Mathayo 5:48 wameitwa wakamilifu. Mathayo 5:48 ni wakamilifu. Petro wa kwanza sura ya kwanza. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 15 na 16 watakatifu.
Mathayo 5:48 anasema, basi ninyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu.
Petro wa kwanza sura ya kwanza 15 na 16. Petro wa kwanza sura ya kwanza 15 16.
15:16 anasema bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote.
Waebrania 12:14 inasema hivi. Waebrania 12:14. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemuona Bwana asipokuwa nao. Kolosai 1:28-29. Kwa nini tunafundisha sana Kolosai 1:28-29?
28-29 anasema ambaye sisi tunamhubiri habari zake,
Tunamhubiri huyu Yesu habari zake, au huyu Mungu.
tukimwonya kila mtu
Tunamuonya kila mtu,
na kumfundisha kila mtu katika hekima yote,
tunamfundisha kila mtu, tunatumia hekima yote.
tupate kumleta kila mtu mtimilifu katika Kristo.
Tumpate mtu mtimilifu. Kule tumepata mkamilifu, pale tumepata mtakatifu, si ndio? Hapa tumepata mtimilifu. Maandiko mengine yanasema mwenye haki, maandiko mengine yanasema mwaminifu, maandiko mengine wacha Mungu, maandiko mengine wateule. Na anasema waitwao ni wengi, wateule. Lazima tufikie viwango vya uteule. Kuokoka haitoshi, lazima badiliko. Lazima Kristo aumbike ndani yetu. Haumbiki kwa maombi, hapana. Haumbiki kwa toba, hapana. Haumbiki kwa mahubiri, hapana. Anaumbika kwa mafundisho na malezi. Wazee hapa wanajua, mlipataje Wakristo? Mliwafundisha, mliwalea, mliwaambia hili hapana, na waliacha. Bila maongozi, malezi, mafundisho, hakuna Ukristo. Ukweli ni huo. Wacha kwa ajili ya wabishi tusome Waefeso 4. Wabishi wapo, mkutano huu utakosa wabishi? Hebu muulize jirani yako, sio wewe kweli? Waefeso 4 anzia 20 mpaka 24. Wabishi wamo.
Sema, bali ninyi sivyo mlivyojifunza Kristo, ikiwa mlisikia mkafundishwa katika yeye,
Sikia habari zake, ziamini, tubu, okoka, fundishwa katika yeye,
kama kweli ilivyo
pata ukweli wake.
katika Yesu.
Alafu
Mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza utu wa zamani
vua utu wa zamani, mwenendo wa kwanza, matendo ya kwanza, tabia, nia,
ya kwanza, ya kwanza, ya kwanza,
misimamo, kila kitu toa, vua.
ya kwanza, cha kwanza.
Uliza jirani yako, mbona bado umevaa? Anasemaje? Hajapata mafundisho. Mafundisho yanatuvua. Unaposikia wewe una hasira, ukiambiwa uwe mpole, hasira inakimbia. Una chuki, ukiambiwa upendo, chuki inafanya. Mvivu, unaambiwa bidii, Uvivu unafanyaje? Hakuna namna ya kumbadilisha mtu, lazima neno. Sio maombi. Maombi ni kitendea kazi. Neno ndiyo maisha. Na Yesu akasema mtu aliyejenga juu ya neno ni sawa na mtu amejenga nyumba yake juu ya mwamba. Hata ikija nini haitabomoka. Mafuriko hayatabomoa, kimbunga hakitabomoa, tetemeko halitabomoa. Jenga juu ya neno la Bwana. Hebu fikiri fundisho la leo. Si watu walijua tu kujazwa. Leo mtu amepanuka na anaona kabisa kweli mimi nimejazwa, lakini mbona mimi mbea kuliko wote kijijini? Inamsaidia sasa kutafuta Mungu aje ndani yake. Mpaka 24.
Mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza utu wa zamani unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya, na mfanywe wapya katika roho ya nia zenu, mkavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli.
Alafu kuna mabadiliko katika roho za nia yetu, ndipo tunavaa utu mpya. Utu unao. Utu mpya moja ni tunda la Roho. Unalo ndani? Lina vitu 9. Lakini hivyo 9 viko kwenye Wakorintho. Ukienda kwenye Wakolosai na kwingine unakuta nyongeza ya tunda la Roho. Utii. Utii unatoka hapa. Ukienda kwenye Isaya unakuta kitu kinaitwa utulivu. Sasa ukiishia vile 9 bado na mapungufu. Mungu anataka watu watii. Na huwezi ukajua bila mafundisho. Ndio maana unasikia tunda la Roho lina matunda 9. Hakuna matunda 9 hapo, lina vitu 9. Kwenye kitabu hiki. Nenda Warumi utakuta mingine, nenda Wakolosai utakuta vingine, nenda Waefeso utakuta vingine. Tunda la Roho maana yake utu wa ndani. Tumuone yule mtu wako wa ndani, yule mpole, mwenye huruma, yule mwenye uaminifu, yule aliyeridhika, mwenye kiasi, yule mnyenyekevu, yule mtii, yule mtulivu, asiye na papara, aonekane kwa watu. Ndio maana ukitaka kujua fulani ameokoka, nenda kaulizie jirani zake. Usimfuate yeye. Nenda nyumba ya jirani, waambie nauliza, kuna mtu mmoja ameokoka, anakaa sehemu hizi, yuko hivi na hivi. Kama hajabadilika utapata kicheko. Utasikia he, kweli kuokoka. Na wengine wanasema kama kuokoka ni hivyo, na sisi tumeokoka. Kwani ameokoka yule? Kwa nini? Hawaoni tabia, hawaoni mwenendo, hawajaona badiliko. Anajifanya ameokoka, hasalimiagi watu. Utafikiri anaishi Ulaya. Ulaya hawasalimiani. Ulaya hawasalimiani kwa sababu labda wanaweza kutengeneza ndege. Huku unaweza kutengeneza baskeli. Ukisalimiwa uwezo ukapoteza akili ya kutengeneza baskeli. Itabaki tu. Kuna mataifa hawasalimiani. Lakini Biblia inataka tusalimiane. Kuna mtu hana ushuhuda, matendo yake, majibu yake, mwenendo wake. Huyu mtu lazima aingizwe kwenye mafundisho, tumpate muamini mpya. Na watu hawataki mafundisho, wanataka mikutano. Unajua mikutano haichomi moyo, inachoma kwenye kutubu tu. Lakini ndugu, Mafundisho yanakongoroa mtu, kwa sababu yakipita unasema kumbe na hiki hakitakiwi, unatoa. Linapita jingine, na hiki nacho kumbe hakitakiwi, unatoa. Baadaye unabaki mtu safi mbele za Bwana. Kwa hiyo mjue tunapokea Roho Mtakatifu sio kwenda kukaa, tuna kazi ya kufanya. Kila mmoja kwa sehemu yake. Wengine tumetumwa kwa mataifa, wengine kwa taifa, wengine kwa mkoa, wengine kwa wilaya, wengine kwa tarafa, wengine kwa kijiji, wengine kwa familia, wengine kwa mtu na mtu. Kila mmoja ametumwa. Lazima tuifanye kazi ya Bwana. Lazima tumtafutie waenda mbinguni. Unakuta mtu anatubu, ana maombi ya siku 3 ya toba, lakini amekasirika. Amekasirika. Inatokea bahati mbaya, kwake ni bahati mbaya. Unaenda unagonga pale, hodi, anafungua. Nini? Unataka nini? Hawezi kusema karibu nikusaidie ni nini? Unataka nini hapa? Usinipigie kelele zako, niko kwenye maombi. Yaani maombi ni watu kujionyesha. Kuna watu wanafunga na kuomba, anajinyima kunywa maji ili mdomo upasuke pasuke, aanze kutoa maganda eti amefunga. Yesu ndio maana anasema paka mafuta. Paka mafuta, usijionyeshe umefunga. Kuna watu wanavaa magunia. Nilicheka sana hapa. Nikasema kama kuna wasanii, jamani, tuna wasanii kwenye uamsho. Mtu amevaa gunia, na nilianzia Mwanza kumuona. Mwanza tukisema tuingie kwenye maombi, anageukia ukutani, anaanza kuchati na simu. Amepiga magoti anachati na simu. Hizi staili za aina yake. Sasa hapa si tuliambiwa tuvae magunia. Kiongozi akisema tii, tukatii. Mtumishi askofu akanipa maiki. Sasa nimesimama na maiki, sio nilikuwa naomba, sio na sauti inaniambia geuka kushoto kwako. Nageuka namkuta jamaa amelala anatubu, lakini ananichungulia hivi. Huyo alikuwa kwenye toba huyo. Nilipomkazia macho akarudisha kichwa haraka. Ni usanii. Tusifanye hivyo. Toba itoke moyoni, isiwe kwa nje, iwe ya rohoni. Na ikitoka rohoni ina matokeo, ikitoka rohoni ina mabadiliko, ikitoka rohoni lazima Bwana atakukubali. Haleluya! Kuna vituko. Yaani kuna watu wanafiki. Nadhani hawajafundishwa somo la macho ya Mungu yanaona kila mahali. Mimi siwezi kufanya vitu vya kijinga kwa sababu ananiona. Mungu ananiona mzee. Siwezi kukudharau. Ananiona na anajua hata ndani. Sasa tuna Wakristo leo ni Wakristo mbele ya mchungaji, mbele ya askofu, mbele ya wazee wa kanisa, wakiwa peke yao ni wapagani. Ndio maana Bwana ameleta uamsho. Popote ulipo uwe ni wa Yesu. Jitawale, jisimamie. Usiangalie nani anakuona. Elewa aliye juu na aliye ndani yako anakuona. Nimewaambia majuzi ile, si niwaambia jana jioni. Nimewapigia simu viongozi hapa. Wakacheka.
Bwana akaniambia wamecheka. Nikamwambia mtumishi, wamecheka. Jana mtu mmoja ananifuata anasema, mtumishi, hapa tuna shida. Siku uliongea na watumishi hapa, si walianza kukucheka? Mimi Mungu aliniambia wamekucheka. Na hapa jana shahidi wa uso, uso kwa uso walikucheka. Au sio wanafiki? Sio wanafiki. Hivi utamficha Mungu? Yule mtumishi wa Elisha, Gehazi, hakwenda kwa ujanja. Aliporudi hakuulizwa, unatoka wapi Gehazi? Akasema mtumishi wako, umu sijaenda mahali. Akaambiwa, je, moyo wangu haukwenda pamoja na wewe? Alipogeuka yule mtu, wakati huo ndio wakati wa kupokea sadaka na mashamba na nini. Elisha akamaliza pale pale. Naona alikasirika sana. Ukoma wa Naamani utakushika wewe. Na hiyo ilisababisha kukosa mtumishi wa Mungu kwa miaka mingi. Baada ya Elisha kufa, upako ulikosa wa kuuchukua. Wakakaa bila Mungu. Twendeni kwenye uamsho. Ongea na mtu maneno ya Mungu. Ni neema ya taifa la Tanzania. Mungu huwa habadilishi, labda akuue. Mungu akimchagua mtu, Mungu habadilishi kienyeji. Mimi mpaka nakuhubiria hapa sikuandaliwa kwa miaka 10. Nimeandaliwa miaka mingi. Hata ninyi wengi mmeandaliwa. Haujaokoka tu juzi. Umekuwa na neema ndani yako ikikuandaa kwa miaka mingi mpaka leo unafika hapa. Sasa Mungu hawezi kukuacha achukue mwingine. Hakuna. Mpaka atengeneze tena mwingine. Tuna neema ya uamsho. Tumepewa na Mungu. Manabii walitabiri na wengine tumewekwa kwenye utumishi huo. Sasa kuna watu hawataki uamsho, wanataka toba. Iko hivi, saa ya toba Tanzania imeisha. Ni saa ya uamsho. Munielewe. Kila kitu kina majira. Kwani Singida nilifika natangaza nini? Sio toba. Wale wa zamani nilikuwa natangaza nini? Si toba. Debora nikukuta Katesh, nilikuwa natangaza nini? Mikoa yote ndiyoenda toba. Tulitubu sana. Tulikuwa na huduma inaitwa Tanzania Itubu. Ilikuwa inatangaza nini? Toba. Na hiyo huduma ndio ilimleta nabii wa Kenya. Ilikuwa kipindi cha toba. Wakati ule hakuna cha Mkristo, hakuna cha Muislamu, hakuna cha mpagani. Wote tulikuwa tunatubu. Ilikuwa toba ya ajabu. Sijui kama zile CD tunaweza kuzipata. Haijawahi kutokea Tanzania. Mimi sijawahi kuona toba ya aina ile. Sijawahi kuona. Kilikuwa kipindi cha toba, kimepita. Sasa ni kipindi cha uamsho. Pokeeni Roho Mtakatifu. Na sio kujificha kwenye maombi. Ni uamsho. Yesu ndio maana akamwambia msitoke mpaka aje Roho. Kila kitu kina majira yake. Kipindi cha uamsho ni kipi? Matendo 3:19. Na uamsho huu Kenya wamekuwa na uamsho wa toba, wamepeleka dunia nzima. Sasa hivi yule mtumishi anaongelea Roho Mtakatifu, watu wakubali kujazwa. Kwa sababu baada ya toba lazima kiwepo kitu. Huwezi ukawa unatubu tu miaka yote unatubu. Yaani unaoga, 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 unaoga. Yesu atakukuta unaoga hujavaa. Unaoga hujapaka mafuta. Kuna anayenielewa?
Kila kitu kina majira. Si unang'ang'ana kuomba tu. Mimi nafunga mwezi mmoja. Sawa, baada ya mwezi mmoja kinatokea nini? Wana wa Israeli walipotubu wakati wa Musa, Mungu akawaambia, sasa kwa kuwa mmetubu, nitaenda pamoja nanyi. Uso wangu utaenda nanyi. Alafu anasemaje? Tena nitawapa raha. Baada ya toba tunaingia kwenye neema. Kwenye neema kuna raha. Hata kububujika kwa roho ni neema. Kuna watu wanafunga na kuomba tatu kavu wampate roho na hawampati. Hapa tunajichotea tu. Hata saizi jiandae uchote. Kwa nini? Ni kipindi cha neema. Tambua majira. Soma hiyo Matendo 3:19.
Neno la Mungu linasema Matendo 3:19, tubuni basi mrejee ili dhambi zenu zifutwe.
So ngoja, ngoja, ngoja mwinjilisti. Soma kichungaji. Kuna wazee humu.
Neno linasema tubuni basi mrejee
Tubu kwanza, halafu rejea. Ikiwa umesikia habari ya neno la Bwana na umegundua hauko sawa, tubu. Cha pili, rejea. Halafu
ili dhambi zenu zifutwe,
tatu, dhambi zako zinafutwa. Halafu
zipate kuja nyakati za kuburudishwa
hapo sasa ukisha tubu, hebu mwambie jirani yako tubu kwanza. Ongeza sauti, mwambie ya pili rejea. Mwambie ya tatu dhambi zako zinafutwa. Ya nne mwambie zinakuja nyakati za kuburudishwa. Ukubali kuburudika. Malizia hilo neno.
kwa kuwako kwake Bwana.
Akisha kuja Bwana. Si tumesema ukiwa na Roho Mtakatifu ni Bwana amekuja. Tunapata burudiko. Tunaburudishwa tangu ndani ya moyo mpaka kwenye maisha. Hiyo ni kanuni. Hiyo ni kanuni. Tubu, rejea. Bwana anafuta dhambi. Ingia kwenye neema ya kuburudishwa. Pokeeni neema ya Bwana kuja juu yenu. Pokeeni neema ya kuburudishwa. Yaliyo magumu yanakuwa mepesi. Hautashindwa tena. Waliokuwa wanalia wanaanza kucheka. Ni kipindi cha nini? Cha kuburudishwa. Waliokuwa wagonjwa wanaponywa. Waliokataliwa wanakubaliwa. Waliokuwa ambao wamekaukiwa wamekuwa jangwa, mito na vijito na chemichemi zinaumbika ndani yao. Haleluya! Sasa cha kwanza tumpokee Roho Mtakatifu. Yesu alipompokea Roho Mtakatifu, faida aliyopata ya kwanza, mbingu zake zilifunguka na wewe za kwako zikafunguke. Sikiliza, hao wanaoendaenda kwa manabii mbingu zao hazijafunguka. Zikifunguka unakuwa na uhusiano na Mungu wewe mwenyewe. Unamweleza na anatatua shida yako. Unamwambia na anakujibu. Mungu hataki mtu wa wakati. Mungu hana mjukuu. Mungu hana shemeji. Ana watoto tu. Na kama ana watoto, wewe ni mtoto wa Mungu. Na mimi ni mtoto wa Mungu. Sisi sote ni watoto wa Bwana. Kama ni baba yako, kwa nini unaogopa kuongea naye? Mweleze shida zako. Unaenda kwa nabii, mara uambiwe kanywe chumvi.
Ndio maana Yesu akaleta roho ndani. Unajua mtu wa tatu aliwekwa na wana wa Israeli mlima Sinai. Mlima gani? Walisema Musa, yatosha, tunataka huyo Mungu tumuone. Akasema jiandaeni, jitakaze siku ngapi? Na msilale na wake zenu, jitengeni, twende mlimani tukakutane na Bwana. Wakati Bwana anaanza, sijui walinzi wake ndio walianza kutua juu ya mlima, wakasikia radi na ngurumo. Si hata kiongozi wa nchi akija mnasikia king'ora. Mungu alikuwa hajashuka. Waliposikia radi, tetemeko, ngurumo, mlima unawaka moto, wakasema Musa, tumeshituka, akija tutakufa. Kama hali ni hii tutakufa. Tuwekeane mkataba kuanzia leo. Wewe utakuwa unamsikiliza huko, wewe unaenda mkutane, sikiliza. Ukishamsikiliza njoo utuambie, sisi huyu hatuko tayari kuonana naye, tutakufa. Wakaweka mtu wakati, yaani wao na Mungu, lakini kupitia Musa. Kwenye uamsho hakuna mtu wakati. Wewe na Mungu wako muongee. Wewe na Mungu wako muitende kazi. Haleluya. Usiniulize mtumishi nikahubiri nini, mtajuana na aliyekutuma. Tafuta upako kwake, tafuta ujumbe kwake, peleka ujumbe. Wagonjwa wamekuja, ponya. Sio ombea, ponya. Biblia haina maombezi ya wagonjwa, imesema tuponye. Sasa watumishi hawataki kuponya, wanaita watu kutubu. Hapana, ponya. Na safari hii kama mnaponywa, mtatoka na upako wa kuponya. Inawezekana, inawezekana, inawezekana. Haleluya. Jumapili nilikuwa wilaya moja huko, nafikiri inaitwa Bukombe. Sasa nimehubiri watu wapokee hii neema. Niliposema tusimame tukaombe, baba mmoja anabeba mtoto ananiletea pale mbele. Nikamuuliza nini? Akasema mtoto anaumwa. Anaumwa, anafanyaje? Analia sana. Mtoto yani kabisa, si unamuona? Nikamwambia sasa unataka nifanye nini? Umuombe. Nikauliza wewe huna mikono? Nakwambia kweli. Askofu Mika alikuwepo. Wewe huna mikono? Ninayo. Huna mdomo? Ninao. Haya, weka mkono juu yake. Akaweka. Amuru apone. Akaamuru. Na alipata nguvu. Magonjwa mwachie mwanangu. Nikasema tayari hapa tayari. Hapa tayari. Haleluya. Alipomaliza nikamwambia tayari ameshapona, rudi. Akarudi. Tumemaliza ibada, namuuliza vipi mtoto wako? Anasema ajabu, nilipotamka tu nimerudi, amepona. Baadaye anasema tena nimeona ameenda kupanga foleni ya chakula. Katoto kako hivi. Uponyaji unao mdomoni mwako. Uponyaji unao ndani yako. Pokeeni neema ya kuponya paka huko nje, paka kwenye mahema, paka jikoni. Pokeeni hiyo neema, pokeeni hiyo mamlaka, pokeeni hiyo upako. Ni saa ya uamsho, ni saa ya uamsho. Haleluya. Mimi na shuhuda nyingi nyingi sana. Siku moja dada mmoja alimleta mtoto wake, alikuwa zezeta zezeta kabisa, akamleta, amenyenyekea. Unajua watu kwenye kuombewa wananyenyekea, hata ukimwambia kula tope atakula tope.
Nikamuuliza nini? Mtoto wangu huwa haongei. Kweli alikuwa haongei. Ni zezeta. Nikamwambia kwa hiyo unatakaje? Nimemleta umuombee. Nikamwambia sifanyi hiyo kazi. Wewe una kazi gani? Nikamwambia hayo mshike vizuri. Weka mkono juu yake. Amuru apone, amuru aongee. Akaamrisha. Nikamwambia tayari, mshushe. Akamshusha. Unajua mtoto akaanza kuongea saa ile ile. Saa ile ile akaanza kusema. Akasema mtumishi anaongea. Nikamwambia sasa kwani ulikuwa unaomba nini? Si ulikuwa unaomba aongee? Tayari. Mtoto akapona. Nadhani amemaliza chuo kikuu sasa. Amemaliza chuo kikuu kutoka zezeta. Nani alimponya? Yesu. Kupitia nani? Mama yake. Na wewe mkono wako ukatende miujiza, mkono wako ukaponye, ishara, maajabu vikatendeke kwa jina la Yesu. Mnalaumu manabii wanauza chumvi. Wafanye nini kama mnajipeleka? Usilaumu wakati wewe huzifanyi kazi za Mungu. Na tamani mkazifanye. Natamani uzifanye. Kule Meru Askofu Robert alisema jana, tulifika hatua kubwa mpaka mama mmoja ng'ombe alivunjika mguu. Akaenda si kwa nani wa mifugo, akamwambia pesa nyingi, alafu wamfunge POP. Akakumbuka mtumishi alifundisha tuna mamlaka. Akaenda akashika mguu wa ng'ombe, akaamuru mifupa ungana, mifupa ikaungana pale pale, ng'ombe akatembea. Yaani Yesu anatafuta mtu, haoni mtu. Hebu leo apate mtu hapa. Biblia sio hadithi, ni kweli. Na Roho Mtakatifu sio hadithi, ni kweli. Haleluya. Natangaza uponyaji. Kuna watu shingo zinauma, pokea uponyaji. Magonjwa yoyote kwenye mwili, pokea uponyaji. Natangaza uwe mzima kwa jina la Yesu. Neema ya kupona imeachiliwa. Neema ya kupona iko hapa, imemwagika. Mwisho tukampokee Roho Mtakatifu. Tukampokee nani? Yule alikuwa analia jana, unaona saa hizi anacheka. Sasa alisema alikuwa na msiba, amefiwa karibuni. Leo ana kicheko. Nguvu ya Bwana inaponya mioyo ya watu. Na wewe jipange tu. Yaani ukiingia kwenye uamsho, mtu mmoja ni sawa na watu 100 wasio na uamsho. Una upako wa watumishi 100 wewe kwenye uamsho. Ukiongeza zaidi, mtu mmoja sawa na watumishi 200. Sasa tunafanywa kuwa mitambo ya Yesu. Kama ni kuona, neema ya kuona tunaona, neema ya kujua tunajua. Haleluya, haleluya. Acha kujidharau. Acha kufanyaje? Unajua kwa nini mnaitwa mama fulani? Ni kwa sababu hamjaokoka. Mtu aliyeokoka haitwi mama fulani. Wewe una watoto? Unaitwa mama nani? Mama Baraka. Wewe mwenyewe unaitwa nani? Sara. Mungu akikutokea anakuitaga Mama Baraka au Sara? Anaita Sara. Wewe unaendekezaje Mama Baraka? Kwenye kitabu cha mbinguni hakuna Mama Baraka. Hata kwenye kitabu cha kijiji hakuna Mama Baraka. Changamka wewe, shituka. Watu wabadilike. Usipojitambua, Mungu hawezi kukutambua. Jitambue, jitambulishe.
Alafu utaona Mungu anavyofanya kazi. Hii mama hii, yani maana yake wewe mama yake na Baraka. Wa maana nyumbani kwako ni Baraka, sio wewe. Ungekuwa wa maana ungesema Sara. Sasa wewe mtoto wako anakubeba. Anakubeba mgongoni. Wewe si ulimbeba. Sasa kwa nini usisikike? Mimi nakwambia kitu cha kweli. Mungu hawezi kukuita baba fulani. Mwambie mke wako, mwambie nina jina. Hii kuitwa baba fulani ni mambo ya kienyeji haya. Hata hii kuitwa jina la ukoo. Unaitwaje la ukoo? Wewe huna jina. Baba yako anaitwa nani? Bayo. Alafu na wewe unaitwa mchungaji Bayo. Wewe ni Bayo kweli? Mchungaji Bura. Bura si pombe. Kwa hiyo ni mchungaji pombe. Kuna shida watu hawaelewi. Mimi Mungu akiniita jina langu nafurahi, maana najulikana mpaka mbinguni. Haleluya! Haleluya! Wacha tumalize mapema, wa nje wasiseme tumewasusia. Tunakuja huko huko nje. Wacha tuanzie hapa. Muko tayari kumpokea Roho Mtakatifu? Nimesema jambo la kwanza. Yesu alipompokea, mbingu zilifanyaje? Na wewe za kwako zikakufungukia. Siku ya Pentekoste walipokea uhai mpya. Na wewe pokea uhai mpya. Roho Mtakatifu akija juu yako anakufanya kuwa moto. Tumesoma asubuhi, ndimi za moto zilionekana juu yao. Kwa nini mambo yetu ni moto? Mimi hapa naongea kama nimenyeshewa mvua. Mimi niko moto, maana akae ndani yangu ni moto ulao. Na wewe uwe moto ulao. Lazima tuwe moto, na tunapeleka moto wa uamsho. Popote tukifika lazima pabadilike. Si unaongea kama umenyeshewa mvua. Wapendwa wasafiri wenzangu, tuko hapa. Sisi ni makapi tu, ni ngedere tu sisi jamani. Unajua watu, Biblia inasemaje? Tukikaribia kiti cha rehema kwa ujasiri, kwa ujasiri, kwa ujasiri, tukijua tutapewa mahitaji yetu. Mimi ni mwana wa Mungu. Mimi ni mwana wa Mungu. Wewe je? Roho Mtakatifu alipokuja ndani yangu alinifanya kuwa mwana wa Mungu. Mimi sio majivu. Mimi sio makapi. Mimi sio takataka. Wewe ni wa thamani sana. Mwingine sio unyenyekevu, mwingine ni ujinga, ukosa mafundisho. Mungu nakusogelea, mimi takataka tu. Mungu hana shida na takataka. Ana shida na watoto wake. Ndio sisi tulioko hapa. Ana shida na watumishi wake, ndio sisi tulioko hapa. Ana shida na warithi wake, ndio sisi tulioko hapa. Mafundisho ya dini Yesu aliyaita chachu ya Mafarisayo. Chachu ya nini? Unakuta lilokole lijinga, halielewi hata nafasi yake. We ni mwana wa Mungu. We ni mtendakazi pamoja na Mungu.
Sio hivyo tu, si tunaishi na Yesu, tunakaa na Yesu, yuko pale juu. Si anasema ameketi mkono wa kulia Mungu Baba, na mimi nimeketi naye pale katika ulimwengu wa roho, tuko naye pale. Haleluya! Yaani miguu iko Kinampundu, lakini roho yangu iko pale. Acheni kujidharaulisha. Kama wewe ni matope, ni makapi, ni pumba, shetani anakuogopaje? Najua utaniambia Ibrahimu aliomba akasema ni majivu. Wewe ni Ibrahimu? Wewe ni Ibrahimu? Ibrahimu aliwahi kunena kwa lugha? Elia alinena kwa lugha? Ibrahimu alitoa pepo? Ibrahimu alinena kwa lugha? Elia? Walitembea na malaika. Sisi tunaye roho. Mungu mwenyewe yuko ndani, tunatembea naye. Mwambie jirani yako, wewe sio wa agano la kale, wewe ni wa agano jipya. Haleluya! Sisi ni agano jipya. Aliyekuona wewe amemuona Yesu, kwa sababu umembeba Yesu. Yesu akasema Yohana 14:12, aniaminie mimi. Yohana 14:12, mwinjilisti fungua. Ulibeba Biblia nini toka mbali huko? 14:12. Unakuta walokole eti wako kwenye toba. Mungu tunakuja, sisi ni sisimizi. Sasa sisimizi unatafuta nini mbele za Bwana? Hata nyumbani kwangu sitaki sisimizi. Mungu anataka watoto wake. Mungu anataka warithi wake. Mungu anataka mashahidi wake. Mungu anataka wateule wake.
Amen.
Someni Biblia. Hebu soma kwanza alafu nikupeleke kwingine. Naona natibu watu hapa.
Amini, amini.
Wenye chachu wa Mafarisayo zitapike hapa leo.
Amen.
Soma hapo.
Amini, amini nawaambia,
Amini, amini nawaambia,
yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi,
aniaminie mimi. Yesu anasema kazi anazozifanya yeye, huyu anayemwamini,
yeye naye atazifanya.
Mimi wa kwanza niko hapa na mimi nazifanya, na wewe wa pili, na wewe unazifanya, na ukazifanye na uendelee kuzifanya, kwa sababu nimemwamini Yesu, nazifanya kazi zake. Aliponya na mimi naponya, alifufua na mimi nafufua, alifungua na mimi nafungua, alibariki na mimi nabariki, aliuisha na mimi nauisha, alifundisha na mimi nafundisha, alitoa pepo na mimi natoa pepo. Haleluya! Wewe Mkatoliki unaamini maandiko yakatendeke? Mungu hana cha dhehebu. Na Petro alitusaidia alipofika kwa Kornelio, alipoona roho ameshuka, sijui Kornelio alikuwa dhehebu gani. Petro akatangaza akasema, siku zote nilikuwa sitambui, lakini leo nimetambua Mungu hana upendeleo. Mungu hana upendeleo, bali katika kila taifa mtu amchaye na kutenda haki hukubaliwa na yeye. Sema amina ya ushindi. Ili mradi umemwamini Yesu, wagonjwa wakapone, pepo zitoke, waliofungwa wafunguliwe, vipofu tuwape kuona, waliogandamizwa tuwaweke huru, walioko kwenye magereza tuwafungulie. Inawezekana. Pastor, inawezekana. Shida watu wamemeza dini. Dini. Hata ukiwaita mbele kuja kupona, wanakuja kupiga magoti ili watubu. Wanaweza kutubu tu. Kila kitu kutubu. Chakula kikiiva, mpe mmoja aombee chakula.
Baba, tunakuja mbele zako, sisi ni wenye dhambi. Kwenye ugali dhambi umetoka wapi? Ombea ugali tule. Hii mambo kujifanya wa kiroho sana. Wanazunguka zunguka. Sisi ni wakosefu, hatustahili hata kula huu ugali. Tunastahili. Kula chakula ni haki yangu, kulindwa ni haki yangu, kuvaa ni haki yangu, kubarikiwa ni haki yangu. Haleluya! Tofautisha haki, ahadi, marupurupu. Kulindwa ni haki yako. Shinyanga, walikuwepo Shinyanga kwenye kozi ya protocol. Nani alikuwepo? Ulikuwepo wakati naonyesha yule ndugu aliibiwa baskeli, akaambia Yesu rudisha baskeli yangu. Alikuwepo Stans, alikuwepo Henry. Anaitwa Ephraim, ni mchungaji wa kanisa la FPCT pale Shinyanga. Alifungia baskeli akaenda kuomba kanisani siku ya ibada, anarudi imeibiwa. Akamwambia Yesu, mkataba wangu mimi na wewe, mimi nikakuabudu, wewe unilindie baskeli yangu. Anasema akaomba akasema rudisha. Yaani kwa namna yoyote irudi, isiporudi sikuelewi. Yupo mpaka leo. Natamani siku moja aje awafundishe imani hapa. Usiku akalala. Alipoamka usiku kati ya saa 8 saa 9, anaamka akajisaidie. Akakuta baskeli mpya iko sebleni, milango imefungwa kama alivyofunga. Akasemaje? Akasema Yesu, kumbe kweli uko hivi. Ai, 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 ai. Acheni ushamba. Hakuna matope hapa. Hakuna makapi hapa. Wewe sio pumba. Haujachujwa. Watu wanachukua mahindi, pumba wanatupa. Wewe sio kutupwa. Si tumesoma jana, wamekuita mwenye kutupwa, anakurudishia afya, anaganga jeraha zako. Yesu angepata watu 10 kama mimi, shughuli ingefanyika. 10 tu. Sasa wengi hapa ni wale wa kusema tu amen, amen, amen. Ingia kazini. Haleluya. Mungu amefanya miujiza mingi, mingi tu. Mungu yupo. Acha wa kwako wa historia, wa kwetu yupo, hata saizi yupo. Sasa nimalize. Hebu sema tumalize. Roho Mtakatifu anapokuja, anakuja ndani, juu, lakini cha msingi hapo tunampokea. Sio kujazwa. Mara ya kwanza ni kumpokea. Kujazwa ni kitu kingine. Uko tayari umpokee? Kwa ukaribisho upi? Ufunuo 3:20 anasemaje? Tazama nasimama mlangoni, anapiga hodi. Anasema fungua niingie ili tuwe wawili. Wengi wako wawili, yani yeye na pepo. Sasa badilisha, fukuza pepo muingize Yesu. Pepo anakulipa. Anakusaidia nini? Sana inakupa magonjwa. Mweke Yesu. Ukiwa na Yesu raha. Wewe utuone sisi vijana wa Yesu tunanesa nesa ndani ya Yesu. Hatuna mashaka. Kama huamini, umefunga safari kuja kumsikiliza nani? Usiseme kuja kumsikiliza mtu kutoka Kenya, unamjua. Si ulinijua mimi na umekuja. Hata walioko nje wanataka kuingia. Waone tu angalau kipara cha huyu anayeongea. Na wewe jiamini. Mpokee Bwana afanye makao ndani yako.
Jambo la pili, kubali akujaze. Wacha twende na hayo mawili, ingawa na yeye anaweza kufanya yote. Nazungumza mangapi? Jingine tutafanya huko. Mpokee akujaze. Akikupa na karama, haleluya. Akikupa na upako, haleluya. Akikuvuvia, haleluya. Akikupa mamlaka, haleluya. Chochote akikufanyia, haleluya. Akikuumba upya sura, haleluya. Kwa Yesu hatuzeeki. Kwa sababu Biblia inasema Roho aliyemfufua Yesu kutoka kwa wafu anaifanya upya miili yetu. Haisemi mioyo, miili iliyo katika hali ya kuzeeka. Ndio maana kwa Yesu hakuna mzee, sisi wote vijana. Ukitaka kujua hakuna mzee, tuanze kuimba. Ndio utajua hakuna mzee. Mzee anaimba kuliko kijana. Sio kucheza step. Kucheza step ni watu walioshiba hawana kazi. Wanapunguza shibe iliyojaa tumboni. Lakini tukisema tuimbie hapa, mtashangaa. Na kwa Yesu hakuna cha kusoma wala kutosoma. Huyu asiyejua kusoma na kuandika, yakija mambo ya imani yuko juu kiviwango. Kwa sababu ya hajui cha sayansi. Hivi Selina, wakati ulikuwa unajua kusoma na kuandika? Njoo kwanza hapa, nataka kumaliza. Wacha umsikilize huyu. Niliwaambia huyu wazungu walikuwa naambiwa fitina juu yake huyu mama, lakini ndani ana Yesu Bwana. Yesu akabadilisha mambo. Yesu akapindua. Hata kama ana zile alama za kibarabaiki, ndani hakuna mbarabaiki, ndani kuna Yesu. Mpe maiki, tuambie habari ya neema ya kunena kwa lugha uliyoipata.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya wapendwa. Amina. Namshukuru Mungu kwa kuweza kufika kongamano hili. Kwa kweli ilikuwa kizuizi kubwa sana nisiweze kufika. Ila namshukuru Mungu kwa awamu huu nimekuja na watu wawili watatu. Ninamshukuru Mungu maana miaka yote nakujaga peke yangu. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ndio ushuhuda wangu wa kwanza wa kumwona Mungu kwamba na mimi kweli ninasikilizwa. Bwana Yesu asifiwe. Basi jambo la kumshukuru Mungu tena ni kwamba Mungu anazidi kunisaidia katika hali yangu ya kutokuweza kujua kusoma na kuandika, lakini kwa sababu Yesu amenikuta na ameniokoa. Ndo nilikutana na vita kubwa sana, nilipigwa sana, wananchi wa tuseme jamii wamenitenga, lakini Mungu alikuwa pamoja na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa sikujua hata Kiswahili, mimi nilikuwa nimesaliwa sikujua chochote. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu kwa sababu yeye anasema niko yani na aliyenipenda nami niko pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe. Basi alinisaidia kujua Kiswahili kitu cha kwanza. Hajapita miezi mitatu nilimwambia Mungu, mimi napata shida sana kwamba mimi sijui kusoma Biblia, ila nilipenda kubeba hata kama ni kitabu tu, sio ya Biblia, lakini naibeba kwa sababu nijue, yani na mimi nafanana na wanaosoma, wanaofungua na kusoma. Bwana Yesu asifiwe. Basi nilikumbuka tu yani kwamba neno la Mungu katika kitabu cha Ebrania anasema imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo, yani yasiyo ni habana, mambo yasiyoonekana. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nikawa na imani hivyo hivyo, Mungu akanisaidia katika hiyo imani kwamba na mimi nikibeba Biblia najisikia kwamba na mimi niko nasoma. Na sijui Kiswahili. Nilimwambia mtu siku moja, nilienda nikanunua kitu dukani. Nikamwambia mtu nisaidie, yani badala ya kumwambia mtu nipe change, sikujua, nilisikia change. Nikasema ni change au ni nini? Sasa sikujua maana ya change. Nikamwambia wewe lete chinja. Yaani watu walicheka.
Haya, twende kwenye ushuhuda wa kunena.
Bwana Yesu asifiwe. Basi siku moja Mungu akanisaidia nikajua kusoma. Lakini niliishi katika maisha magumu, naishi bila chakula, siku zingine nakaa sina chakula. Bwana Yesu asifiwe. Na nilikuwa na shida ya mguu, siwezi kutembea hata kufanya kazi yoyote kwa mikono. Bwana Yesu asifiwe. Nilipenda kusema hivi kwa sababu nikusaidie mtu wa Mungu, kwa sababu unajua kuna mambo mengi tunakutana, isipokuwa kwa imani Mungu anatusaidia. Basi ilifika siku moja nimekaa, nilipookoka saa kuna missionary mmoja anatoka Sudani analeta injili kule sehemu fulani inaitwa Yaeda. Sasa mimi niko mbali. Sasa huko mimi nikasema nafanyeje? Nikaenda sasa. Nilipoenda pale nyumbani hamna chakula, hamna chochote. Nikamwambia mume wangu mimi naenda kwenye semina. Akasema wewe kila siku toka ulipookoka, ulipoenda hiyo kanisa lenu mnakuwa na kiherehere ya kwenda kwenda tu. Nikamwambia mimi naenda. Akasema we sasa we huendi. Basi akaondoka naye akajiamulia kuondoka. Nikamwambia Mungu mfuatilie. Yeye arudi nipate nafasi ya kuondoka. Sasa nina watoto wadogo. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya yeye kuondoka akashikwa na tumbo la kuhara. Akakosa namna akarudi. Bwana Yesu asifiwe. Liporudi tu fika jioni, kipindi kile tunasaga kwa mikono. Hakuna cha mashine wala chochote. Basi nikasema basi Mungu asante. Baadaye yeye akarudi. Alipofika nikamuona sasa ni saa 12. Nikasema Mungu asante kwa sababu kesho naenda kwenye semina. Sasa asubuhi ikatuma mtu kutoka kule Yaeda kwa kuja kunifuata kwa baiskeli. Basi nilipofika nikamwambia mimi naenda. Akasema we huwezi kwenda. Nikamwambia mimi naenda. Si jana umerudi? Sasa unasema unauma tumbo hauendi. Lakini nashangaa Mungu aliporudi tumbo akapona, na mimi nikapata safari ya kurudi kwenda kule. Sasa kulikuwa kuna hela nilikopa kwa yule mzungu, kulikuwa mtoto wangu amelazwa hospitalini. Sikuwa na namna, nikabidi nimuombe tu anisaidie, nimrudishie hela yake. Baada ya hapo tu Dr. Olson akanihurumia, akaniambia we nenda ukatafutie hela nyumbani.
Twende kwenye kunena kwa lugha.
Basi ilipofika hatua hiyo nikamshukuru Mungu. Nilirudi nyumbani nilikuta chakula kililetwa gunia nzima la unga. Bwana Yesu asifiwe. Niliondoka sina chakula, lakini nilirudi watoto wanakula wanafurahi. Pamoja na ule mzee aliyenikataza mimi nisafiri niende kwenye mkutano, Mungu amemkuta ameletea chakula. Bwana Yesu asifiwe. Aliyeleta chakula mimi sikujua, ndo nafika kwenye lengo. Nikakaa, baada ya siku mbili huyu mzungu tu yule mwingine wa Sudani akaniambia twende tukafike nyumbani. Kufika nyumbani tukaangalia sehemu iliyojenga kanisa wakabomoa wananchi. Basi tukarudi. Akaniambia sasa tunaenda Haydom. Nikamwambia sijui. Akasema si wewe twende tu Haydom, tukafike Haydom. Na kweli ilikuwa naumwa. Asa akaniambia kesho ndio tukarudi na hiyo tipa aliyeleta wanakwaya. Kufika Yaeda asubuhi, yeye alikuja na ndege. Ndio si alipofika siku hiyo asubuhi nikaona alifanya namna ya kuandaa watu wake wa kurudi, maana alikuwa wazungu walikuwa sita. Hapo hapo ndo akaniambiaje, akaja akaniita. Sasa we unaenda na sisi, tunaenda Haydom. Watu mkutano nzima walishangaa. Huyu mama kabisa apande ndege leo. Sisi hatujapandaga ndege. Kwa kweli ilikuwa ni mshangao kabisa siku hiyo. Basi ndio kama muujiza wangu wa kwanza kupanda ndege, nikafika Haydom, nikamshukuru Mungu, akanipa na hela. Nikamshukuru Mungu, nikaenda matibabu, nikarudi asubuhi, saa ya kurudi nyumbani nikapata lifti. Diwani alikuja asema kuna gari.
Twende kwenye kunena kwa lugha.
Ndio nilipofika kwenye ule gari ndio nikashuka naye, ni mzungu pia, sikumfahamu. Kufika pale nyumbani akanishusha. Akasema mama, kwako ni wapi? Kitu cha kwanza aliniambia unashuka wapi? Nikamwambia mimi nashukia hapo. Kwako ni wapi? Nikamwambia ile nyumba. Akasema ule nyumba mimi nafahamu. Kwako ni pale na mimi najua zaidi kuliko wewe. Nikamwambia sawa. Tulipofika pale akanishusha, yeye akaondoka.
Nilipofika nyumbani nikakuta watoto wanakula vizuri, nikasema chani ya nani ameleta chakula?
Twende kwenye kunena, twende kwenye kunena kwa lugha.
Akasema si huyu mzungu uliyeusha naye. Ule mzungu baada ya hapo akarudi sasa.
Nitakukatiza Serina.
Hamna.
Ndio nakwambia sasa.
Ndo huyu aliyekuwa alinisaidia. Na baada ya hapo akawa yeye anakula, alikuwa na kansa tumboni.
Twende kwenye kunena kwa lugha.
Ndo akaniambia niombee. Nikamwombea. Baada ya kumwombea nikajikuta nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu yani ilinishika, ilinishika, ilinishika kabisa. Basi nikamshukuru Mungu. Nilikuta yani nilinena kwa lugha ya Kinorway. Sikujua kama ni Kinorway, lakini ni lugha ya Roho Mtakatifu. Nguvu ya Roho Mtakatifu aliponishukia basi nikanena, nikanena, nikanena. Baada ya kumaliza tu ule maombi ya kumwombea tu yule, akasema wenzake wakasema hivi, wanaongea. Sikujua anaongea nini. Baadaye akasema wewe unajua Kinorway? Umewahi kwenda Norway? Nikamwambia mimi sijaenda. Unajifunza lini Kinorway? Mbona sasa unaongea Kinorway? Nikamwambia mimi Kinorway sijui. Akasema hivi ni nini? Ni nguvu gani sasa? Mbona wakati uliomba uliongea Kinorway? Nikatulia tu. Akasema basi Mungu tu yupo. Sasa kila wakati ule mzungu akirudi Tanzania ananiita mimi, njoo nifanyie maombi pale sasa ofisini kwake. Sasa mimi nikaenda nikaomba. Sasa yeye si profesa. Sasa mimi si ndo mdogo. Kila nikiomba Mungu, naomba Mungu, nafanya hivi mkono wangu naombea Mungu msaidie, namuombea. Yeye anashangaa nikifungua macho yeye amepiga magoti. Mara anashika mkono wangu akaweka juu yake. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndo sasa nikasema hivi kweli mimi namwekea mkono huyu. Bwana Yesu asifiwe. Na ilitoka vita kubwa sana katika mambo haya. Mzungu akinishaniita mimi kwenye faragha pale kwenye ofisini kwake, nimeongea naye masaa hata mawili, tumekaa anaongea. Hasa watu wakaona shida. Huyu kila wakati huyu mzungu anamuita, ana shida gani? Anamsikiliza nini? Alafu mimi sijaenda kumtafuta, yeye alikuja kwangu. Jambo la kumshukuru Mungu ni hilo. Yeye aliwahi kufika kwangu na amenisaidia katika mambo mengi sikujua.
Asante.
Waliopiga vita akamwambia huyu mama yuko hivi na hivi. Yeye akaja kaniambia, nikamwambia si ulisikia tu, wewe umenenwa mangapi? Bwana Yesu asifiwe.
Asante Selina.
Nimwambia kwa ujasiri. Na baada ya hapo ndo akaniambiaje, mimi hata msaada huu sikuletei, ndo nilafikia mwisho. Nikamwambia kwani msaada nilikuomba? Akasema hujaniomba lakini nakatisha. Nikamwambia basi wewe ukatisha hamna shida, si ulinikuta, ni wewe aliyekuleta, atakufanya uniletee hiyo msaada. Na ukifika kule marafiki wapo, ukiambiwa peleka, atakayeleta ni wewe, mimi sijui Norway. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana. Nilisema hayo kwa sababu ili kusaidie. Amina.
Kuna kitu nimejifunza kwa huo ushuhuda. Nyie mnaoombaomba mnalia mpaka mnagaragara. Mmesikia mume wake alipomzuia asiende, akasemaje? Mungu mfuatilie. Kumbe rahisi tu, Mungu mfuatilie. Akafuatiliwa, akapigwa tumbo la kuharisha, hajarudi. Wewe mara ngapi umesema Bwana fuatilia?